Tayari? Haya basi.
Aya, Budalangi mulembe, Budalangi mulembe, muli mwoyo, muli balamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika hapa Budalangi mara ingine tena, na nimekuja hapa leo kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi nilikuwa hapa na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga maendeleo ya Kenya lazima tupange maendeleo ya Busia na tupange maendeleo ya Budalangi. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Leo nimekuja kuanzisha barabara yenu ya kutoka hapa Mundere kwenda Okados kwenda mpaka ifike Sioport. Namna hiyo. Hiyo barabara tunawajengea, tunaweka lami, ndani ya mwaka moja itakuwa imekuwa tayari. Leo vile vile naenda kuanzisha barabara ingine ya kutoka Nasewa kuja mpaka Matayos hapo town. Hiyo barabara ni ya muhimu kwa sababu tunataka hiyo sehemu biashara iendelee. Wednesday mimi nakuja hapa tena kuanzisha barabara ingine ya kutoka kule na Matayos kwenda mpaka kupitia Nangina mpaka iende Sisenyi, tuunganishe hiyo area yote, tuunganishe mpaka ikue loop. Su pesa ya serikali kuunganisha wananchi 16,000 wapya kwa mambo ya stima. Budalangi hoye! Budalangi hoye! Nilisimama hapa katika hii uwanja wakati wa uchaguzi nikasema mama mboga atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima. Leo nimekuja kuanzisha soko yenu hapa ya Budalangi. Hii soko pamoja na ile ya Mubwayo tumewapatia milioni 140 ya kujenga hizo soko mbili. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka nirudi, nimemwambia huyu contractor, mimi nataka nirudi hapa mwezi wa 10 nikuje nianzishe hii maneno ya soko iwe imekuwa tayari. Kina mama wale wanafanya biashara yao huku barabarani wanapigwa na jua, wanapigwa na affordable housing. Hii Busia tunajenga nyumba kwa sasa 6,500.
Ambazo tunajenga hapa Busia ya affordable housing. Tuko na vijana zaidi ya 2,500 wanafanya kazi kwa affordable housing. Vijana hoye, tunaelewana? Na hiyo program ya affordable housing ni kwa sababu hatuna ardhi ya kutosha ya kugawana tena. Tunataka ile ardhi tuko nayo tutumie kuzalisha chakula, kuzalisha mimea, ndio tupate chakula na tupate pesa. Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Pia nimesema wakati tunajenga ile Kenya ingine, hii Busia hatutaki ibaki nyuma. Ndio sababu hiyo tunajenga Talanta Stadium Nairobi, lakini nimesema hiyo ya Nairobi haitoshi. Pia nimewapatia milioni 900 ya kujenga stadium hapa Busia. Mimi nakuja hapa Wednesday, tayari contractor ako pale. Wednesday mimi nakuja hapa kuanzisha ujenzi wa stadium ya hapa Busia, ndio vijana wa hapa, wale wa mpira, wale wa ukimbiaji na yale michezo mingine yote wapate mahali pazuri pa kuendesha mambo yao, na tunajenga stadium ya kimataifa hapa Busia. Ala, ama mnatakaje nyinyi watu wa Busia? Mimi nimesema sikia, sisi tumesema tuko hapo kwa broad based, na tumesema serikali ya 2027 tunazungumza UDA, Kenya Kwanza, ODM, tuunganishe Wakenya wote, tutengeneze serikali itakayobadilisha Kenya yetu, iondoe ubaguzi, iondoe ukabila, Kenya iwe moja, tupeleke Kenya first world. Wangapi wanakubaliana na sisi tutengeneze Kenya? Mnasema tuungane namna hiyo? Tuungane namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie our friends, personality attacks, insults. The people of Kenya want to know children are going to get jobs, how we are going to make sure there are medicines in our hospitals. That is what Kenyans are bothered about, and that is the test of true leadership. Na mimi nataka niwaulize watu wa Budalangi, msitiwe na wasiwasi na hawa watu. Hawa watu tutawamalizia asubuhi na mapema. Ama mnasemaje? Hawa watu wanatosha mboga kweli? Wanatosha mboga? Hawa watu hawatoshi mboga bwana. Hawa watu tutawazamisha asubuhi na mapema. Ama mnasemaje? Mnasema tembee pamoja? Mnasema tembee pamoja? Hebu nione wale wanasema tembee pamoja. Kwa sababu mimi niko na kazi nyingi na mimi nitarudi hapa tena Wednesday, kwa sababu nimesema mbele na nyuma, kulia na kushoto, Busia haitabaki nyuma tena.
Busia hii imebaki nyuma siku nyingi. Sio kama tunaelewana, my friends. Na kuna watu wanasema ya kwamba Busia iendelee kubaki nyuma. Nyinyi mnakubali? Mnakubali hiyo fitina? Mnasema mnataka kwenda mbele na Wakenya wengine. Kwa hivyo tuungane, tutembee pamoja. Niko hapa na gavana wetu Paul Otuoma atusalimie.
Rais Ruto eh! Muko wapi? Muko hapa ama hapa? Kulina kuliano, si ndio? Sio maneno, sisi tunafurahi, tunasikia stadium inajengwa, export processing zone inajengwa, factory inajengwa, barabara zinajengwa, mambo ya mchele inashughulikiwa. Sasa tutaweza kuwa na rafiki mwingine kuliko huyo? So sisi tukufie hapo? Si Raila alituacha hapo? Sasa Raila kama alituunganisha na tuko na baba mwingine tena, tuanze kumangamanga? Mnasema tushikane? Wangapi wanasema tubakie hapo hapo hapo? Asanteni sana.
Niko na mbunge wetu Bwana Wanjala atusalimie.
Tusalimiane. Mheshimiwa Rais, nataka kushukuru wewe sana. Tangu uchukue uongozi wa hii nchi umekuja hapa kama rais mara tatu. And you have traversed in our four wards. Thank you very much. The first time you came, ulikuja kulaunch fish landing site. The second time ulituanzishia dike. Your Excellency, Nairobi mahali unaishi watu wanakufa maji, hapa bado hatukufi. Because of your effort. Because of your effort. And Your Excellency, kamebakia mahali kidogo about 2 kilometers. Takuja kwa ofisi, Your Excellency, uongeze pesa kidogo tufikishe Sigomere. Your Excellency, Lower Nzoia, World Bank imeenda. You promised me utaweka pesa. Ninaomba tu utatangazia hawa watu we so that tumalize hiyo project. It's a very important project for this country and for the people of Budalangi. Your Excellency, barabara ya Ruambua, Mau Mau, Mavinju. Hiyo, Your Excellency, I know you are on top of things always. You are always there. Utawatangazia mpango yako vile umepanga, Your Excellency. Your Excellency, hii barabara yetu ya Nambengele Port Victoria, contractor tapeli walitengeneza hiyo barabara. Your Excellency, barabara imeraruka, imekwisha, inataka tu recarpeting, recarpeting. Hiyo pia tukisaidiwa, Your Excellency, tuko na lami na sasa haitwi lami, imekuwa sasa mashimo, mabonde. Your Excellency, nataka kushukuru sana kukuja. Najua next time you are coming. Nilikuambia tukiwa Busia, baba nini, ndugu yako akikufa, watoto wanaangalianga ni ndugu ya baba yao mgani anatembelea tembelea mama yao akimletea chakula wakikula. Wewe ukifanya vile unafanya hivi, sisi nataka kuona ni two term, two term, two term. Thank you, Your Excellency. Nikimalizia, Your Excellency, your minister ametufanyia msaada akatupatia registry ya lands. Unajua Busia ni mbali sana, but the farthest constituency, we are more off in Uganda. Hata mahali ulikuwa ungeona tu network ya Uganda, ungeangalia simu imeingia, lakini hajatupatia staff na hajatupatia furnishing, na sisi tumejenga na CDF. Your Excellency, minister aka hapa akiongea, nataka akupatie mpango ile ako nayo.
Asante.
Thank you, Your Excellency.
Haya, wacha waziri aseme hiyo maneno yake. Waziri Alice Wahome ambaye ndiye anasimamia hii ujenzi wa masoko na affordable housing na registry.
Budalangi hoye! Hamjambo. Nimesikia nyinyi ni watu wa two term. Two term. Registry, Your Excellency, nitaenda sasa kupanga staff na ile vitu yote ya kufanya kazi Ndio waanze kutoka kwenda kule mbali. Sasa hiyo pengine mheshimiwa atanipatia maybe one month, tutaleta equipment ya registry, registry ya ardhi, ofisi ya ardhi hapa kwenu Budalangi. Na soko inaendelea. Nyinyi mnichungie kwa sababu rais sasa ameweka jiwe, mnichungie. Na huu kijana anajenga ni kijana mdogo, kwa hivyo mpatie support na serikali mpatie support. Asante.
Asante sana. Niko na Waziri Oparanya hapa atusalimie.
Wananchi hamjambo? Nione watu wa tutam, watu wa tutam. Wewe unajua, nyinyi mnajua ya kwamba Raila si alituacha na Mheshimiwa Ruto, na sisi tumekubali tuwe na mheshimiwa nani? Harambee. Hii maendeleo mmeona hapa, mmeona miaka tangu tupate uhuru. Na asante ni nini? Asante ni nini? Ni tu. Asante ni nini? Asante.
Haya, niko hapa na Ababu, balozi wangu, sema tu jambo.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, welcome again. Hapa mahali tumesimama, umesimama hapa mbeleni. In 2022 you came here, ukasikiza hawa wananchi, wakakupatia agenda, wakazungumzia mambo ya soko, wakazungumzia mambo ya barabara, wakazungumzia mambo ya ukulima, wakazungumzia mambo ya uvuvi, ukaandika, and you are fulfilling promise after promise. Mheshimiwa Rais, I want to promise you ya kwamba mimi nimetembea nawe muda mrefu sana. Atafanya lamanyire myono no mwicho wange masambe da. Simumanyire da. Kwakenda naye miaka mingi. Ndoleko nimubola mbo kuendele okenda kuendele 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 kuendele. Lakini boss, siwacha tu nikukumbushe ile mambo tumekunongonezea ya maji ya Bunyala Irrigation Scheme na hii mambo ya wavuvi kulipa double levies, mimi ninajua hiyo utafinya because you have a solution. Let me conclude with one thing, Mheshimiwa Rais. Hapa I am now your senior most civil servant, na nataka kukushukuru kwa sababu right here on the ground your administration is serving the people well. Na nataka kukushukuru for your chiefs, machifu wote ambao wanahudumia wananchi hapa Bunyala, mumekuja hapa na nataka kuwahakikishia kwamba jinsi mnavyochapa kazi vizuri, rais pia anawaangalia. Mheshimiwa Rais, when there is a promotion, remember them. And finally, in 2022, Your Excellency, umepanga sisi vile uliahidi. Umenipanga, ukienda kule Teso North umepanga my brother Imoite, hapa hapa Funyula umepanga ndugu yangu Masombo. Ulikuwa na candidate yako hapa naitwa Malova Juma Buoga. Ninamuomba kwa mbele, kwa heshima yako pia umpange. Umpange akiwa na dada yake Mediatrice ambaye tumekuwa naye hapa, uwapange ili 2027 hiki kikapu kijae mpaka mpaka kioverflow. Abanyala mwe mwe ndoleho two term, two term, two term, two term, two term. Asanteni sana.
Basi watu wa Budalangi, si tumeelewana mambo ya maendeleo? Alinieleza ya kwamba kuna maneno ya maji hapa, hiyo ya irrigation, si namna hiyo? Na wameniuliza ya kwamba bei inalipishwa wakulima ikuje chini, si ndio? Ama ulisemaje wewe Wanjala? Bei ikuje chini, kuje chini kiasi gani? 2000. Haya, nimesikia tufanye public participation. Mumesema itoke 6000 ikuje 3000. Yaani nyinyi mnataka hii maji for free eh? Ati shilingi ngapi? Ati 2000. Oh, kama hii ya two term ikuja hapo kwa two term. Haya, wacha niende nipange ikuja hapo kwa two term. Si namna hiyo? Wacha nipange namna hiyo.
Alafu vile vile mumesema ya kwamba kuna shida kidogo ya uvuvi hapa. Mimi nitaongea na Paul Otuoma, tutapangana na serikali yake ndogo hapa na serikali yetu kubwa, tutafanya mpango tuone vile tunaweza kusaidia wavuvi wetu. Tumekubaliana jameni? Na mimi nataka niwaulize kwa heshima ndugu zangu watu wa Budalangi. Si namna hiyo? Pale nyuma tulikuwa tunashindana mirengo mirengo. Lakini leo si mnaona tunasimama hapa pamoja? Si Wanjala yuko hapa, si Ababu yuko hapa, si sisi wote ni ndugu moja. Mimi nawauliza kwa heshima, tuungane, tushirikiane. Mnasema tufanye kazi pamoja? Mimi nawauliza, mnasema tufanye kazi pamoja? Nifanye na Otuoma, nifanye na Wanjala, nifanye na Ababu na tufanye na nyinyi. Wangapi wanasema tufanye kazi pamoja jameni? Bas, hii shule yenu hapa ya Budalangi Boys, si ndio? Mimi nitaenda kupanga hao mambo yao. Nimepanga wasichana wa Budalangi Girls, Bundere Girls, nimewapatia milioni 5 ya kujenga hall yao na milioni 5 ya kununua bus, na huyu ndugu yangu ataenda afanye ashughulike hiyo kazi isonge mbele. Na kazi hiyo ingine tutashirikiana pamoja na nyinyi. Mimi nawapenda sana, Nyasaye amulinde. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Thank you very much.
Welcome, Your Excellency, to Mundere, where today we are going to do the groundbreaking for the Mundere Mubaka Mundere Okada.